رمضان بحياتي شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان رحمة من ربنا النعمة.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Kambi ya Ramadhani ukiwa nami Maalim Sabri. Basi leo kwa ufupi tutazungumzia kuhusiana na salatu at-tarawih, sala ya tarawih. Ni ipi maana ya salatu tarawih? Sala ya tarawih ni sala ambayo inasaliwa baada ya sala ya Isha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni sala ambayo ni highly emphasized, ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo wa hali ya juu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kabisa kwamba alisali na Mtume alipokuwa msikitini kwa kuanzia, halafu masahaba wakaja kuwa wanamfata wakisali nyuma yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa hakupenda kuupa mashaka umma wake, alipoona kwamba masahaba walipokuwa wakimfata wakija msikitini, alipokuwa wakisali, basi Mtume alikatisha, aliacha kusali msikitini jamaa nao na akaendelea kusali nyumbani kwake. Masahaba ridwanullahi alaihim walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, kwa nini leo hatujakuona kuja kusali ili tukakufata? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kwamba nilichelea kwamba ile sala isije ikafaradhishwa ikawa ni mashaka kwenu. Je, salatu tarawih ina rakaa ngapi? Maulama wamehtilafiana kwa mujibu wa madhehebu ya mtu ambaye anayefuata au imamu ambaye anayemfuata. Kuna ambao baadhi yetu kama Waislamu wamechukua rai ya kwamba ni vyema mtu akasali rakaa 8 kama zile alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile hakuna ubaya. Na wengine walichukua rai ya Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wardah, kwa sababu yeye katika utawala wake alikuja tena kuirudisha salatu tarawih kwa jamaa kabisa msikitini na akaipangia rakaa 20, na huo ndio msimamo wa madhhabu ya Imam Abu Hanifa, Imam Shafi na vile vile Imam Ahmad. Ijapokuwa baadhi ya madhhabu mengine na vile vile baadhi ya Waislamu wanafuata msimamo wa baadhi ya maimamu wengine ambao vile vile hauna tatizo kisheria. Kwa hivyo kuna fadhila gani lakini na umuhimu gani kwa mtu kusali tarawih au kusimama katika usiku wa Ramadhani akasali? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote ambaye atasimama imanan wa ihtisaban katika mwezi wa Ramadhan, usiku wa Ramadhan, kwa imani ya kweli kweli na kutaraji hasa zile fadhila za Mwenyezi Mungu na malipo ya Mwenyezi Mungu na kutaraji sasa kwamba nasali hii namsalia Mwenyezi Mungu, naamka kwa ajili ya kujidogesha na kujipendekeza kwake Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi Mtume ameahidi kwamba madhambi yake yote yatakuwa yaliyopita yamesamehewa. Vile vile mtu anaposali sala tarawih, je, kuna ulazima asome sura fulani au juzuu fulani? Kwa mujibu wa rai za maulama, hakuna ulazima na wala hakuna dondoo linalosema kwamba lazima usome juzuu yani kamili au juzuu mbili au sura moja au sura tatu. Lakini kama tunavyofahamu kwamba imependezewa, it is highly recommended katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema ni mwezi ambao unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ili iwe ni hudan linnas, ni mwangaza na iwaongoe binadamu na watu wote, eh? Kwa hivyo ni kipindi ambacho kizuri, na ndio maana ni kipindi kizuri ambacho Qur'ani itakayoisomwa kwa urefu na kwa wingi. Lakini vile vile kutakuwa tahadhari ichukuliwe hususan katika misikiti yetu, na hata kama utakuwa unasali nyumbani, kusoma Qur'ani inatakiwa warattilil Qur'ana tartila. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, soma Qur'ani kwa mpangilio wake, kwa hukumu zake na kwa mujibu wa miko yake, kwa sababu kila kitu kina miko yake. Kuna watu au kuna baadhi ya maimamu wetu yani maalasaf shadid, kwa bahati mbaya unakwenda misikitini wanasoma Qur'ani mbio kupita kiasi, wanaidonoa ile Qur'ani ni kama charahani. Sasa ile sio katika utaratibu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kheri tupate quality. Kinachotakiwa hapa ni kuzisali rakaa bora, usali 4 lakini ziwe za barabara, kuliko kusali rakaa 20 lakini zikawa ni rakaa za kudonoa.
Kwa hivyo Qur'ani tuipe haki yake, hususan katika mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Je, vile vile kama mtu atakuwa katika mwezi kama huu anataka kusoma Qur'ani lakini labda hakuhifadhi, anataka kusali tarawih, anataka kusoma kisimamo kirefu lakini hawezi, je, inaruhusika yeye kukamata msahafu? Naam, ajaza baadhi ulama, isipokuwa madhhabu ya Imam Abu Hanifa. Wengine wale wamesema kwamba hicho kitu kinachukizwa kwa sababu mtu anatakiwa ahifadhi Qur'ani, au imama anatakiwa ni mtu ambaye anajua ahkamu salah, hukumu za sala, na awe hafidhul Qur'an na hayo mengineyo. Lakini alhamdulillah maulama wengi wamejuzisha kwamba mtu akiwa labda Qur'ani hakuhifadhi yote na anataka kusoma kiraa kirefu, basi alhamdulillah itakuwa hakuna shida, hakuna tatizo kwamba anaweza akachukua msahafu au akachukua kitu chengine ili kutizama kwa ajili ya kupata fadhila za kusoma Qur'an. Na kwa haya machache tukutane tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.